Haleluya.
Amen.
Mungu asaidie sana waimbaji wanaojitolea usiku na mchana, wanaacha mambo yao kuja kufanya repetition, sio jambo rahisi. Mungu awazidishie maradufu na wazidi kuwapatia nguvu. Amen.
Amen.
Ndiyo, tuko na somo letu la Yesu alipofundisha kwa mlimani katika Mathayo ya sura yake ya 5, na leo tutaona ingine mbili, heri mbili, kwa sababu ziko heri 8 zenye alisema, lakini leo tutaona zingine heri mbili. Juma iliyopita tuliona ya kwamba heri maskini wa roho, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao, na tukafasiria maana ya maskini wa roho, kila mmoja alisikia. Tukasema tena Yesu alifundisha wanafunzi akisema ya kwamba heri wenye huzuni, maana wao watafarijiwa. Tukatafsiria maana ya mwenye huzuni ni mtu gani. Haleluya. Mngali mnakumbuka? Ndio. Tunaanza ya kwanza, heri maskini wa roho. Kwa machache, nani anaweza tuambia maana yake nini? Mkina mama umoja, wa mama ndio kwa mingi. Heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maana yake nini?
Wale wa kujinyima,
Hapana, nikasema wakina mama ndio wa mingi. Wale wenye wanaotenda kazi ya Bwana. Wakina mama muko hapa? Hapana. Shida kabisa. Sasa tutafundisha wenyewe amukamate. Tulisema heri maskini wa roho, sema kwanza kichako asikie.
Ule wa kujinyima,
Mwenye anajinyima.
Anaacha vyake ndio kutafuta maisha.
Ya, unaweza kuwa na 4 sur 10. Nani mwenye atapata hata 5 sur 10? Hakuna. Ndio. Heri maskini wa roho. Tulisema ya kwamba ni yule mwenye anapatia Mungu wakati wake wote, yaani anamtia Mungu yeye ndio wa kwanza katika kila kitu. Ni yeye mwenye anajua kwamba hakuna kitu kile kinaweza kufanyika pasipo Mungu. Ni mtu mwenye anamhitaji Mungu kwa kila kitu. Yeye yule ni maskini wa roho. Lakini wewe ukijifanyia vyako bila kumtia Mungu ama kutumikisha akili yako, wewe uko tajiri wa roho wa kifo. Niko nawafundisha mamasishe za ajabu hapa. Hamtavionaga onaga kwa television. Tukasema ya kwamba heri wenye huzuni, maana yake nini? Wakina mama njoo wengi.
Ni wale wenyewe wanajua kutubu, kujuta makosa yao.
Haleluya. Ndio. Kuna watosha wengine mshimu. Heri wenye huzuni ni wale wenye wanajutiaka dhambi zao. Wale wenye wanajiona ya kwamba hawawezi lolote, sisi tumekosa, Baba unisamehe. Tukatosha mfano ya wale watu wawili waende hekaluni. Mko mnakamata, hamtageuza wengine wanafunzi na mbafundishe.
Kwanza ingekuwa mko wengine, mngekuwa mnaleta ka carnet mnaandika, lakini mnakuja kwa kanisa kama vile pastor, leo si dimanche twende. Amuyatoka, tulitoka. Mliona nini? Nasema bana maheri maheri baba, ni basi ninakumbuka tena ni maheri gani? Basi, lakini hakuna wenye mmekamata. Utafundisha mwingine nini yenye hujui? Ndio tutaenda kuona ingine heri mbili. Heri wenye upole, maana wao wataurithi nchi. Hiyo tutaenda kuona maana yake. Heri wenye upole, maana wao wataurithi nchi. Ndio hapa upole yenye tunasema hapa, hakuna mwenye anaweza kuwa iko mpole kufatana na tabia yake, kusema ya kwamba ule tabia yake ni mpole. Upole unatokana na Roho. Upole ni tunda la Roho. Haleluya! Kama mtu ni mpole, yaani anakuwa na Roho Mtakatifu ndani mwake. Upole haikalaki tabia ya kusema kwa ile nyumba banakalaka bapole. Hapana, haiko tabia ya kutoka kwa mwanadamu ama kwa kufundishiwa. Inabidi ujazwe na Roho wa Mungu ndio utakuwa mpole. Na maandiko yanasema hawa ndio watairithi nchi. Nilisema ya kwamba iko parmi ya tunda za Roho zenye utaona katika Wagalatia sura yake 22, Galatia 5 22 23. Utaziona parmi matunda za Roho. Ile inamaanisha ya kwamba mtu iko na Roho Mtakatifu. Na ikiwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, sherti uwe na hii tunda ya upole. Kwa sababu kama una tunda ya upole, hauwezi enda kuleta mwingine kwa Yesu. Chukule mwenyewe utakutana watu wako komplike za maajabu. Sasa kama una roho ya Mungu ya upole ndani mwako, utasirika na unamwambia mubaya, na wewe unaweza mfundisha. Inabidi uwe na roho ya upole, uwe na tunda la roho ya upole. Ndio Yesu akasema ya kwamba heri wenye upole, maana wao wataurithi nchi. Akamwambia tena katika Mathayo 10:16, akamwambia kwamba angalieni mimi na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni werevu kama nyoka na wapole kama ua ama njiwa. Yesu akaambia wanafunzi wake ama wa mitume wake, na watuma katika dunia ni kama vile kondoo na ituma ndani ya maimbwa za mwitu. Sasa mwende kule, muwe werevu, muwe na akili kama nyoka, na vile vile muwe wapole kama njiwa. Kuwa mpole ya Roho Mtakatifu si kusema ausemake, si kusema kila kitu atakwambia ndio, sio kusema mtu anaweza kuja na kunyang'anya vitu vyako vyote anaenda sema ule mtu ni mpole, ule ni mpole tu, wewe vyake vyote. Upole wenyewe tunasema hapa ni wakati Ingia katika zile mbwa mwitu. Wakati unaenda unatangaza Injili, utakutana na vibambazi kule, utakutana na bayuwai wa kila aina, na itafika wakati atakutilia ubishi. Ile ubishi inaweza leta hasira ndani mwako. Mungu anapita kukuambia kwamba uwe mpole pale kama njiwa na uwe mwerevu, kwa sababu usijibie vibaya, asione ya kwamba huyu mhubiri huyu ataka anakia ni hubiri, lakini anakaa mkali kwake huyu. Haleluya! Na watu kama hao ndio watairithi nchi, na hiyo nchi tutaenda iona kwa hiyo ingine heri ya kufuata. Kwa hiyo watu wenye wanajiita ya kwamba ni wanafunzi wa Yesu sherti wawe wapole. Wale wenye waliopokea neema ya Mungu ya Roho anakaa ndani mwao, ile roho ya upole, kwa sababu ni wale tu ndio wenye watakao rithi nchi kwenye dunia mpya yenye tunatarajia yenye itakuja. Lakini wanaojiita Wakristo ambao ni wakali, hao kabisa sio heri na hawatairithi nchi. Wewe Mkristo wa Betheli, kuwa mpole. Unapozungumza na mtu, kuwa na akili kama nyoka, na hiyo ndio Ukristo. Ukristo sio kuhubiri sana, sio kuimba sana, sio kunena kwa lugha sana, lakini haya yenye yanamaanisha yenye tutaenda nayo mbinguni. Juu hawa ni waheri wenye wataenda mbinguni, hao wenye Yesu alifundisha na akawaambia wale wanafunzi wake ama mitume wake, heri wapole, wenye upole, kwa sababu hao watairithi nchi. Inabidi tuwe wapole, tusiwe wakali. Na usiambie yake mtu njoo kisi mimi nakalaka mie. Kisema njoo kisi nakalaka, ule mmoja fundisha ndiye atasema njoo kisi nakalaka. Useme ya kwamba mimi nilipokea Yesu, nilikuwa zamani kukupita wewe, lakini nilimpokea Yesu, alinivunja vunja na hivi niko mpole ndani ya Yesu. Haleluya. Usiseme njoo kisi nakalaka mie. Hapana. Ah, mimi sipendi kwa kuniambia mimi navunjilia hapo hapo. Hapana, usifanye hivyo. Utakuja vunjilia hapo hapo na wewe utageuka ule mwimba mwitu. Juu ule mmoja utavunjililia atasema, huyo ndio mwenye tushimamiaka huyo. Huyo mwana tuimbishaka huyo. Hapo namtukanisha ule Yesu wako mwenye uko na pressure. Haleluya. Heri wapole. Na wakati kwa discuss na Mungu mambo ya Mungu, akileta mambo ya juu sana ama nyingine za kusirikisha, umwachie wewe mpole, useme Mungu akusaidie na Mungu akutembelee, ujiendee yako. Sio kazi yako. Amena. Osha maliza vyako na jiendea yako. Umekwisha kunawa mikono, damu yake itakuwa juu yake mwenyewe, lakini asikutoshi yako neno sema aliniambia hivi. Amen. Heri wapole, maana wao wataurithi nchi. Na heri ya mwisho yenye tunaenda kuona sasa ni heri wenye njaa na kiu ya haki, maana wao watashibishwa. Haleluya. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Sisi wenyewe tutaleta wengine kwa Yesu. Sherti kwanza tuwe na njaa na kiu ya haki. Kuwa na njaa na kiu ya haki maana yake nini? Kuwa na njaa na kiu ya haki maana yake ni ile shauku ya ndani, ni ile hamu ya ndani itokayo kwa Mungu ambayo kila Kila umoja alipokeaka wakati aliweza kuzaliwa mara pili.
Amena.
Sijue kama mnanisikia.
Amena.
Wakati mtu anazaliwa mara pili ama mtu anabatiziwa, anakalaka na kale kahamu kabisa, iko nataka siku ya Mungu iende mbio, niende kukanisa, iko nataka siku ya maombi iende mbio, niende kumaombi, iko nataka siku ya mafundisho kwa mbio, niende kwa mafundisho, iko nataka siku ya repetition kwa mbio, niende ku repetition. Ile hamu. Haleluya. Heri wale wenye kiu na njaa ya haki, kwa maana hao ndio watakaoshibishwa siku hiyo. Haleluya. Haleluya. Wamama mnanifuata? Nitawauliza tena hii siku ya enga amtalala. Na mimi najua mavichwa yenu yote ni maordinateur, ziko zinaandika.
Tutasema.
Haleluya.
Amen.
Wamama wanakamataka sana, usiwaone. Ndio. Ule ndio mwenye kuwa na haki na njaa ya haki. Ule mwenye kuwa na njaa ya haki, yule ndio mwenye atashibishwa siku hiyo. Ni mtu mwenye anahuzunishwa na maovu yote duniani. Haleluya. Mtu mwenye yuko na njaa na kiu ya haki ni mwenye anahuzunishwa na kitu inaitwa maovu yote duniani. Anahuzunishwa na kukunywa pombe, anahuzunishwa na kuteta wengine, akiona wengine biko anasema mwingine, anasikia kabisa huzuni, anaenda pembeni anasema Mungu saidia wale watu biko wanaingia ndani ya dhambi ya kuteta wengine. Ni mwenye anahuzunishwa na kila dhambi yote duniani.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Ule ndio mwenye kiu ya haki. Lakini wewe biko wanasema mwingine, naona ingia tu batu kurufu. Mbona unasema nani? Basta basube yehe ule na mimi juzi nimeonaga wewe. Naona ongeza na wewe yakubali. Heri wenye kiu ya haki. Ni wenye wanajitenga kabisa, hawataki, wanapinga dhambi. Kila dhambi yoyote dunia mzima wanaipinga. Na wale ndio wenye watairithi nchi. Wale ndio watatawala nchi. Hawatatawala New York ama Washington DC. Vile yote ni uchafu italungula. Kuko wengine nchi yenye itakuja tutaiona hapo. Hao ndio watairithi nchi nzuri.
Yeah.
Amena.
Haleluya.
Amen, amena.
Ukisoma katika Zaburi ya 97 mstari wake wa 10. Acha tusome pale. 97
Na mstari wa 10
na wa 10, soma. Ndiyo.
tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Enyi mpendao Bwana, uchukie uovu, uwalinde nafsi zao watauwa wake na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Amena.
Amen. Hewe mwenye haki, ujilinde na uovu. Amen.
Amen.
We mwenyewe uko na kiu ya haki, sherti ujilinde na uovu, kwa sababu ukijilinda na uovu ni wewe mwenyewe utarisi, utatawala nchi yenye tunatarajia kwenda.
Amen.
Kama ujilinde na uovu, wewe utabakia hapa hapa, utakuwa makuni, utalungula pamoja na shetani na malaika zake. Baba, soma tena 119
119.
ya Zaburi 128, mstari wa 128, chapitre 119 128.
119, 128. Zaburi ya 119 na mstari wa 128.
Tunasoma katika jina la Yesu. Maana nayaona mausia yako yote kuwa ya adili, kila njia ya uongo na ichukia. Ndilo neno la Bwana.
Amen. Kila njia ya uongo naichukia, kila njia ya uovu naichukia, kuteta wengine naichukia. Wewe mwenye kutafuta haki, mwenye utarisi inchi, sherti uchukie kuteta wengine, sherti uchukie uongo, sherti uchukie kutukana wengine, sherti uchukie kwenda nafanya ukahaba, uchukie hiyo. Uchukie kudharau mume wako ama kudharau bibi yako, uchukie hiyo, kwa sababu ukifanya hivyo hautaurisi ile nchi yenye tunatarajia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Heri wenye kiu ya haki. Hii ni kwa mafundisho makubwa sana. Naona tulibakia na wenzetu huko kanisani walikuwa wanapitisha pitisha tu hivi. Heri wenye njaa maana watashibishwa. Tunasema sasa tukikuwa na njaa tutashiba. Mungu alikuwa yatufunulia lolote. Lakini kuwa na njaa ya haki ni kujitenga kategorikema na kitu inaitwa dhambi yoyote ile duniani. Ni kujitenga na uovu yoyote hiyo. Wewe unapigania tu haki, uwe mtu wa haki, uwe mtakatifu, uwe mtu mwenye unajitakasa. Tena sio siku moja, kila siku za maisha yako iwe ndio devoir yako ya kujitakasa. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tunataka turinsi ile nchi. Wale waliozaliwa na Roho hutamani kuishi kwa haki. Kama Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, unapaswa kuchukia kabisa uovu, unapaswa kuishi ndani ya haki. Haleluya. Ikiwa uko mtumishi wa Mungu na unaendelea ndani ya uovu, bado hujazaliwa na Roho Mtakatifu. Na ni ole kwako kwa sababu hautaurithi nchi. Na Mungu mwenyewe alikupatia ile haki ndani mwako, alikupatia ile roho ya kutafuta haki, na ni yeye ndio mwenyewe atamaliza hiyo kazi hiyo siku. Haleluya. Ile siku atakwambia kazi yako ya kutafuta haki yenye ulitumikia dunia mzima, leo naimaliza, pumzika. Amen.
Amen.
Na sisi wenyewe tulianza kazi hapa. Sisi wenyewe tulianza kazi hapa.